Ulitokea pale Oktoba 1962.
Okay.
Yeah. Yeah, 62 Cuba pale.
1962. Okay.
Yeah.
I say.
Yeah.
Mgogoro wa kisilaha wa Cuba.
Wa Cuba. Yeah.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka mara ya mwisho tumekutana hapa tulizungumzia ilikuwa nini mara ya mwisho tulizungumzia ile?
Rise of Adolf Hitler in Germany.
Ah, yes, yes, of course.
Yeah.
Sasa kuna mahusiano gani kati ya Cuban Missile Crisis na USA na USSR?
Okay, mahusiano yapo makubwa sana na ya karibu.
Okay.
Ya Cuba ni kama point tu. Lakini ya wenye issue yao hasa ni USA na USSR.
Kama point. Okay. Ila Cuba ikaja katikati.
Ya Cuba ikaja katikati. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo of course kwamba ilitokea events ambazo msuguano.
Okay.
Unajua kitu ambacho kifahamike hapa ni ile, hiki ni kipindi ambapo cha Cold War tension.
Okay.
Ya mgogoro wa vita baridi ya ambao ulianza baada ya vita ya pili ya dunia.
Okay. Okay.
Kwa kukawa na kitu kinachojulikana kama vita baridi, Cold War tension.
Vita baridi, cold. Okay.
So one of the ambayo tunazungumzia impact of the Cold War tension ndio ikapelekea hii kutokea na Cuban Missile Crisis, ambapo ukiangalia ambao wahusika zaidi, participant wa hii Cuban Missile Crisis ya USA and USSR, na wote ni giants yao.
Okay. Na jamaa wawili hawa. Okay. Okay, yo, watu wakubwa.
Kwa ya kila mtu anataka sasa kuonyesha ubabe wake wa kisilaha. Ya ndio kitu ambacho kichoweza kutokea hapa Cuba.
Sasa kusema Cuban Missile Crisis ina any relation with arms race? Kuna mahusiano fulani ya arms race hapo na
Ya Cuba na arms race ya ina mahusiano tena makubwa sana na ya karibu.
Okay.
Unajua kuna kitu kimoja unapozungumzia arms race tunazungumzia mashindano ya kutengeneza silaha.
Okay.
Ya mashindano ya kutengeneza silaha.
Okay. Sawa.
Na Cuba nayo inahusiana na masuala ya mgogoro wa silaha.
Wa silaha, yes, exactly.
Na ndio maana kuna mahusiano makubwa hapo na karibu.
Okay.
Lakini arms race kama arms race tunazungumzia ni ile competition among the powers, big powers, on manufacturing of the sophisticated weapons, very advanced weapons, destructive weapons, never seen before.
Okay. Okay. No, no. Kiswahili kidogo bwana Chanzi, maona tuacha kidogo hapo kwenye kusema ma destructive big nini hapo advanced sijui manini.
Yeah, of course kwamba nazungumzia silaha za maangamizi ya ambazo yani ni za kisasa mno ambazo hazijawahi kuonekana duniani ya kabla 1945.
Eh? Okay. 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 Okay.
Of course kwamba hiyo ndio tunaita arms race. Na arms race sasa ukitaka kuitrace tunasema imedevelop after Second World War, baada ya vita ya pili ya dunia.
Okay. Okay. Ya dunia. Naam.
Lakini hasa hasa exact year tunazungumzia 1949, mwaka 1949 pale when USSR just discovered atomic bomb as a response against USA.
Okay. Okay. Naam, naam. Okay.
Kwa of course kwamba ikumbukwe USA aligundua atomic bomb mwaka 45.
Okay. Naam.
USSR naye akaenda kujibu 49. Sasa 49 pale ndo tunasema arms race imeanza kwa sababu USSR anajibu USA.
Imeanza sasa. Eh.
Kwa hiyo ukawa huo ni mwendelezo.
Okay.
Na mwendelezo wake ukiishia hapo, ndio maana nazungumzia katika hiki kipindi kwamba sophisticated weapons were discovered.
Okay. Okay.
Yeah, destructive weapons, dangerous weapons, never seen before.
Okay. Okay.
Yeah, of course kwamba USSR anagundua atomic bomb 49, anajibu USA ambaye amegundua atomic bomb 45.
Naam.
Mwaka 52 USA anaenda mbali zaidi.
Okay.
Anagundua hydrogen bomb.
Hydrogen bombs.
Yeah, ambayo ni kali zaidi ya atomic bomb.
Okay.
Of course mwaka 53 USSR na anagundua hydrogen bomb.
Kajibu.
Yeah, anajibu.
Okay.
Mwaka 57 USSR anaenda mbali zaidi.
Okay.
Anagundua kitu kinachojulikana kama ICBM.
ICBM.
Yeah, Intercontinental Ballistic Missile.
Naam. Okay.
Una uwezo wa kukaa USSR unapiga USA.
Done.
Yeah, of course kwamba inapiga masafa marefu.
Okay. Hatari.
Hatari kabisa.
Okay.
Ya USA naye akaenda mbali, miaka 70 USA aligundua ABM.
ABM.
Ya anti-ballistic missile.
Okay.
Kazi yake ni kupunch endapo kwamba ya ina punch.
Ina punch.
Endapo inapopigwa hii ICBM, basi unaweza ukapunch juu kabla haijaleta madhara chini. Ya USA aliweza kugundua hiyo.
Okay. Noma sana.
Lakini tunaambiwa wakaenda mbali zaidi. USA miaka hiyo ya 70 aligundua MIRV, Multiple Independent Targetable Reentry Vehicle, ambayo yenyewe ilikuwa na uwezo wa kubeba 14 separate warheads na kupiga 14 separate targets.
Okay.
Yeah, of course kwamba hiki kitu ambacho yachoweza kugundua.
Umeniacha hapo mzee. Hebu kwanza turudi hapo kwenye hizo 14 warheads na 14 targetable targets.
Yeah, separate targets, yeah.
Of course kwamba ina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia ambavyo vikarushwa kwa mara moja 14 na unapiga pointi tofauti vile vile 14 ambazo umezitaka, ambayo hii ni silaha.
Okay. 14. Sio kwamba zinaenda zinadondoka sehemu moja tu, hapana.
No, zinapiga unavyotaka wewe, kwamba hii katue sehemu fulani, hii iende kapige sehemu fulani, hii kapige sehemu fulani. Kwa of course kwamba hapo USA alionekana kwamba MIRV, Multiple Independent Targetable Reentry Vehicle.
Du. Inaitwaje hii?
Yeah.
He, hatari.
Kwa hiyo hii ni silaha moja ya hatari sana.
Okay.
Kwa of course kwamba ni kitu ambacho inabidi kwamba kifahamike vizuri. Kwa hiyo ndo general overview ya arms race. Huyu akigundua hiki, huyu anakuja na hiki.
Arms race. Huwa inapandisha hii.
Huyu akigundua hiki, huyu anakuja na hiki. Lengo kuonyesha ubabe.
Okay.
Hata USSR alijaribu kugundua hiki lakini alishindwa. Aligundua silaha moja inaitwa SS-20.
SS-20.
Yeah, ambayo ilikuwa inapiga only 3 targets.
Okay.
Yeah, inaweza kubeba 3 warheads na kupiga only, yeah, 3 targets, ambayo ilikuwa very advanced kama ya USA.
3 targets.
Lakini baadaye USA akaja akagundua inaitwa cruise missile.
Okay.
Cruise missile.
Cruise missile.
Yeah, cruise missile. Sasa cruise missile ambayo yenyewe ilikuwa ina uwezo wa kupenetrate kuingia USSR bila Russian radar au USSR radar kudetect kwamba kuna kitu kimeingia.
Kujua.
Yeah, of course kwamba ni hivyo. Kwa hiyo that is arms race.
Du.
Yeah.
Kimya kimya.
Yeah.
Sasa in relation with Cuban Missile Crisis.
Yeah, ina mahusiano sana kwa sababu kama nilivyokuambia, unajua Cuba, nini, what happened ni Cuba. Of course kwamba katika kipindi hiko hiko, kwa sababu watu walikuwa wanatunishiana misuli, wanaonyeshana ubabe, kila mtu anataka kuonyesha kwamba mimi niko vizuri katika masuala mazima ya silaha.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ilifika point, of course kwamba USSR alienda kutega missile yake, hizi ICBM, Intercontinental Ballistic Missile pale Cuba na kuelekeza USA.
Okay. Missile. Yeah. Okay. Asa, at the time pale Cuba president alikuwa nani?
Yeah, kipindi hiko alikuwa Fidel Castro.
Fidel Castro.
Yeah.
Hivi before ya Castro, nani alikuwa rais wa Cuba au kiongozi wa Cuba?
Of course kwamba kabla ya Castro, yeah, kabla ya Castro alikuwepo mtu mmoja anajulikana kama Dictator General Fulgencio Batista, Fulgencio Batista.
Maana huyu jamaa ndo ana stand kweli yani. Yeah. Okay.
Yeah, Batista ndo alikuwepo pale, ambaye yeye aliingia mwaka 1952 naye alifanya mapinduzi.
Okay. Okay.
Yeah, alimpindua mtu mmoja anajulikana kama Carlos akiwa supported na USA.
Okay.
Kwa of course sometimes wanamuita kama American puppet Batista. Yeah, he was American puppet.
Okay. Okay.
Na kipindi hiko tunaambiwa about 60 kwamba ya asilimia 60 ya uchumi wa Cuba ulikuwa kama controlled na USA.
Okay.
Sasa kulikuwapo na watu ambao ni wazalendo, hawakuwa wameridhika na namna ambao nchi inavyokwenda, akiwepo Fidel Castro na wengine akina Raul Castro, wakina Che Guevara, wote walishiriki.
Okay. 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 Okay.
So 1959, mwaka 1959, Cuban Revolution happened pale.
Naam. Okay.
Fidel Castro alifanya mapinduzi na alimuondoa Castro, alimuondoa Batista ambaye alikuwa ni best friends of the USA.
Okay. Okay. Puppet huyu jamaa.
Yeah, puppet of the USA.
Okay.
Yeah, na alivyofanya tu mapinduzi, nini walichokifanya? Castro aliamua kutaifisha private owned properties zote, especially American properties ambazo zilikuwepo pale. America alikuwa amewekeza sana pale Cuba.
Okay. Okay.
Yeah, banks, alikuwa na mabenki, alikuwa na viwanda, mashamba, sugar plantation, coffee plantation, zote wali nationalized, walitaifisha ikawa chini ya serikali.
Okay. Okay. Okay.
Kwa of course kwamba kwa ujumla Cuba ilikuwa kama half communist state.
Okay.
Yeah, nusu kama nusu ya nchi ya kicommunist.
Okay.
Yeah, of course kwamba sasa USA hakuwa happy kwa kitendo ambacho kilichoweza kutokea.
Okay.
Yani completely entering to the power of the Castro, of course disturbed American interest in Cuba.
Okay.
So America akaanza kupanga mpango wa kimya kimya wa kutaka kuipindua serikali ya Castro kwa sababu imedisturb interest zake.
Okay. Okay. Ule uhusiano uliokuwa nao na yule president before Castro ukawa okay, kimetaifishwa.
Yeah, umeteteleka kabisa, hana chake, kila kitu kimetaifishwa pale.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa what happened? Kwa hiyo Marekani akaanza kuandaa secret underground mission just to overthrow Castro.
Okay. Okay.
Na one of the incidents kubwa kabisa ambayo ni famous kihistoria, tunazungumzia hii Bay of Pig Invasion.
Okay.
Yeah, ama Pig Bay Invasion, ambayo Pig Bay Invasion yenyewe ni tukio kubwa sana. Pig Bay Invasion ni nini?
Just was an American attempt to overthrow Castro's regime in Cuba.
Ah, okay.
Yeah. Ilikuwa jaribio la Marekani kutaka kuipindua serikali ya Castro pale katika nchi ya Cuba.
Okay.
Yeah, ambayo yenyewe ilitokea mwaka 1961.
Okay.
Alikuwa tarehe 17 Aprili mwaka 1961.
Okay.
Yeah, katika mpango huu kilichofanyika pale, wale ambao walikimbia utawala wa Castro, Castro alipindua Batista.
Naam.
Kuna watu supporters wa Batista walikimbia nchi, walienda exile.
Ndio. Walisepa. Okay.
Most of them walikuwa wanaishi kule Guatemala.
Okay.
Yeah, na kwamba Central America hiyo.
Okay.
Sasa Marekani akaamua kuwatumia watu wale, yeah, kuwapa training akipitia of course kwa mashirika lake la CIA, Central Intelligence Agency, yeah, akitumia pale.
Wale wale. Okay. Agency, okay.
Kwa hiyo alisponsor training, alisponsor kifedha ili wale watu warejee Cuba kwenda kuipindua serikali ya Castro.
Okay. Wakafanya invasion. Okay.
Yeah, kwenda kufanya mapinduzi pale.
Okay.
So tunaambiwa CIA na serikali ya Amerika ilitenga kiasi cha dola za Kimarekani milioni 13.1, 13 millions point 1 US dollars just was allocated in that mission
Okay. Kuwafundisha jamaa.
ya kuwapanga na kwenda kupindua kule. Kwa of course baada ya kupata training, ilikuwa tarehe 15 Aprili.
Okay.
Of course kwamba tarehe 15 Aprili ndege za Kimarekani zikijulikana kama B-26 zilienda kwanza kudestroy mfumo wa anga ndani ya nchi ya Cuba ili kusudi hata wakiingia wale wasiwe na mashambulio ya anga, wao wamedestroy each and everything pale.
Okay. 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 Okay.
Yeah, tarehe 16 usiku of course kwamba ndio vikosi vile vikiwa supported na CIA ambao walikuwa askari 1400 wakiwa supported na CIA waliingia pale katika eneo linalojulikana kama Bay of Pigs, Cuba.
Okay. Okay. Okay.
Unajua Cuba ni visiwa.
Okay.
Kwa of course kwamba walifika katika hilo eneo linalojulikana kama Bay of Pigs.
Okay.
Yeah. Unfortunately, Castro tunaambiwa kwamba the mission was leaked.
Ah, kuna mtu alivujisha.
Yeah, alivujisha.
Du.
Castro tayari alikuwa kashajipanga na askari wake.
Du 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 du.
Of course kwamba jamaa na kufika pale ile tarehe 17 kuanza mashambulizi, Castro alikuwa kashajipanga pale. Of course, General Commander wa Castro akijulikana kama Jose Fernando.
Okay.
Yeah, of course kwamba alikuwa tayari anaongoza mapambano yale kabla ya kuja kwa Castro mwenyewe.
Okay.
Yeah, baadaye Castro mwenyewe aliingia kati. Unajua Castro ni field marshal.
Okay.
Yeah, katika yuko vizuri katika masuala hayo.
Liko vizuri jamaa. Okay.
Yeah, of course kwamba ikawa hivyo. Kwa ule mpango kashindwa kwa sababu walipigwa wakafa, zaidi ya watu 100 walikufa pale katika ule.
Ikabidi wa retreat.
Yeah, wengine wakakimbia, walijaribu kuescape, yeah.
Okay.
Wengine wakawa captured kama war prisoners.
Okay.
Of course kwamba wakashikiliwa pale katika nchi ya Cuba.
Okay.
So what happened, kwa hiyo tunazungumzia the US attempt to overthrow Castro's regime completely proved failure. Ya ulishindwa huo mpango.
Walifeli. Okay.
Tunaambiwa mpango huu ulianza chini ya rais wa Marekani ajulikana kama Dwight Eisenhower. Lakini miaka alianzisha yeye soon tu baada ya Castro kuingia madarakani miaka mwaka 60.
Miaka gani? Okay. Okay. Okay.
Lakini mpango huu ulikuja kuendeshwa zaidi na John F. Kennedy.
JFK.
Ya ndo ametoka kuingia mwaka 61 pale. Of course miaka 60 John F.
Okay.
Kennedy anaingia, ndo yeye sasa alienda kusimamia mpango mpaka kufa. Kwa ule mpango ukashindwa. Iliposhindwa sasa, Cuba akaona kumbe napakana na adui ambayo yuko serious and anytime napinduliwa hapa.
Noma sana. Ananitungua ya sure.
Sasa hapa cha msingi zaidi cha kufanya pale pale Castro akaamua kudeclare from today onwards Cuba is the socialist state.
Okay. Okay. Okay.
Kuanzia leo Cuba ni nchi ya kijamaa.
Okay.
Yeah, kwa nini Castro alideclare hivyo?
Kwa nini jamaa alienda sasa kwenye ujamaa tena?
Of course kwamba just to seek support from the USSR.
Okay.
Yeah, kutafuta support kutoka USSR.
Okay, okay, okay. Okay.
Anajua kabisa nimepakana na USA ambayo ni wa moto.
Wa moto. Okay.
Yeah, anytime hapa, yeah, naondoka madarakani.
Nakufa. Okay.
Just to be safe side ni kuwa na USSR. Kwa alitangaza very open kwamba ya nchi yetu sasa ni nchi ya kijamaa.
Jamani eh.
Na of course akaomba mwaliko.
Okay.
Yeah, Julai mwaka 62 Fidel Castro akaenda kutembelea USSR kukutana na Premier of the USSR akijulikana kama Nikita Khrushchev, rais wa USSR baada ya kifo cha Joseph Stalin.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, of course Nikita Khrushchev akimwelezea namna alivyopakana na adui mkubwa na ni nchi ya kijamaa anahitaji ulinzi.
For real.
Yeah, Khrushchev akamhakikishia Castro, wewe usiwe na hofu, sisi ni wajibu wetu kama baba ujamaa kukulinda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo usijali, sisi tutakulinda.
Okay.
Nenda, sisi tutajua nini tutakuja kufanya. Kwa hiyo ilipofika Oktoba 16 mwaka 1962, meli za USSR zikitoka USSR zikawa zinaelekea Cuba kupeleka mabomu ya masafa marefu.
Okay. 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 Okay.
Mabomu haya yaligawanywa katika sehemu kuu mbili. Kuna medium range na intermediate range.
Okay.
Yeah, mabomu ya masafa mafupi na mabomu ya masafa ya kati.
Okay.
Yeah, zote hizi ni missile. Yeah, of course zilikwenda pale.
Okay.
Yeah, na akaanza kujenga zile missile na kuelekea Cuba, ICBM, kuelekea USA.
USA. Okay.
Yeah, of course.
Sasa kwanza before tujaendelea nataka nifahamu kwanza kwa sasa hivi uhusiano wa Cuba na USA.
Yeah. Yeah. So mbaya sana.
Sio mbaya sana.
Yeah.
Okay.
Yeah, unajua uongozi umechange. Yeah, tunaona kwamba hata viongozi wanaweza kutembeleana.
Okay, yeah. Okay.
Yeah, lakini kipindi hicho ilikuwa completely tense sana.
Okay. Okay.
Yeah, mahusiano yalikuwa mabaya mno.
So umesema jamaa wakaanza kujenga masilaha sasa from Cuba kuelekea USA.
Yeah. USA. Yeah.
Sasa hapa ni Cuba pamoja na USSR wameungana kujenga.
Yeah. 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 Na USSR anamsaidia Cuba.
Okay.
Cuba ambayo kwamba alikuwa kwenye kwamba tishio la kupinduliwa na Marekani.
Okay.
Kwa of course kwamba USSR anataka kumlinda Cuba. Yeah. Na haya mabomu ya masafa marefu yalijengwa na yalikuwa na uwezo wa ya kupiga mji wote wa Marekani. Lakini yalielekezwa kama miji mikubwa minne.
Okay.
Wa kwanza Boston, wa pili Chicago, wa tatu New York, wa nne Washington DC.
Boston. Okay. Bana bwana.
Yeah, alielekeza.
Bana bwana. Miji mikubwa USA.
Ya miji mikubwa. Yeah, walielekeza.
Na ulisema mara walitengeneza ile ya target tatu walikuwa na ipi ulisema ipi ambayo SS20.
SS-20. Yeah.
Sasa this time walifunga ipi ambayo?
Walifunga tu zile ICBM ambayo yenyewe inakuwa ni moja inasimama yenyewe, unaweza ukafunga nuclear warheads ukapiga.
Ah, okay. Okay.
Ila unafunga labda tatu zinaelekea mji fulani, nne zinaelekea mji fulani, kwamba bwana mdogo akija kukushambulia huyu, we mfyatulie kule.
Okay. Okay, okay. Okay.
Na akijua unayo, of course kwamba yeye mwenyewe ataogopa.
Okay.
Yeah.
So the reason behind was
Yeah, of course kwamba kitu cha msingi kwanza muweze kufahamu ni kitu hiki kimoja tu. Kwamba kabla ya yote, kabla hawajamaliza, tunaiona serikali nani Marekani wanaweza kupata siri kwamba kinachofanyika Cuba.
Jamaa wanatega bana.
Yeah, US Spy Plane, of course kwamba ndege za Marekani ambazo zilikuwa zinarandaranda katika pwani ya Cuba zilitake photograph na kuona na kutake ile clear picture ya jamaa wako under construction.
Kwamba
Alafu mbaya zaidi anaelekeza katika miji yetu. Kwa wakampelekea rais wa Marekani, bwana, uchokozi huu wa USSR.
ushaanza.
Yaani hiki ndo kitu ambacho anachokifanya USSR. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Na USSR alifanya maksudi. Alifunga missile is intercontinental ballistic missile with the range of up to 2000 mile. Hizi missile zilikuwa zina uwezo wa kupiga mile 2000, umbali wa mile 2000. Ambapo Cuba na USA ni less than 100 mile.
Maili ngapi? Kwa nini alifunga miles kubwa kiasi ili ateketeze kabisa au
Yeah, yani kuonyesha kwa yeah, mimi ni baba wa ICBM.
kwamba I can do this?
Of course kwamba alichotaka kuonyesha ni hicho, kwamba yeye ndo wa kwanza kugundua ICBM.
Okay.
Sasa anataka kurudisha ile popularity yake, gumzo kwamba mimi ndio baba wa ICBM.
Okay.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Like ever since jamaa amefunga hizi zilishawahi kutumika?
Hapana. Yeah, kwa
Hazikuwahi kutumika. Lakini bado zipo.
hapana, washaliondoa.
Walishazitoa.
Yeah, makubaliano yalikuja.
Marekani wajanja sana. Tukiziacha hizi siku moja hizi wanakuja tutungue nazo.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo of course kwamba hiyo ndo situation nzima. Kwa hapa mgogoro ulifika peak sana. Na tunaambiwa kwamba hapa USA alipoona vile aliamua kuweka meli zake, navu zake ya katika pointi fulani. Ndege meli zingine 25 zikibeba ICBM zikitokea USSR zikiwa tena zinakuja Cuba. Yeah. Anaambia hapana, huo ni uchokozi. Hatuwezi tukaruhusu. Yeah, John F. Kennedy alitoa speech moja. Alisema we won't allow or permit offensive weapons to be delivered in Cuba. Hatuwezi kuruhusu silaha za adui kuingia Cuba. Kwa wakafanya blocked, wakafunga na wakawaambia USSR, mkileta mpaka pointi fulani si tunalipua kama vita itokee. Hapo ilikuwa vichwa vinauma, kila mtu anajua sasa either ni third world war, kama sio third world war ni nuclear war. Yeah, situation was very bad.
Hatari sana, hii ni hatari sasa.
Ilikuwa hatari sana. Yeah.
Okay, sasa end of the day is hii Cuban Missile Crisis.
Yeah.
What happened?
Of course kwamba ni kitu ambacho kwanza wafahamu kwamba kichotokea kwanza kuitwa, yeah, General Secretary of the UN akijulikana kama U Thant aliamua kuwaita pande zote mbili.
Kana huku nakwenda siko huku.
Yeah, huku tunapoelekea si bwana USSR and USA, hebu njooni hapa tukae chini tuongee nini ambacho mnataka kukifanya.
Enzi hizo sasa USA alikuwa JFK.
Yeah, John F.
Okay, na Russia?
Yeah. Russia alikuwa Nikita Khrushchev.
Nikita Khrushchev,
Yeah, kwa sababu John FK of course kwamba aliuawa mwaka 63.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mwaka 62 yupo.
Okay.
Kwa of course waliitwa, yeah, na General Secretary wa UN pale kwamba hebu tatizo nini?
Sawa. Okay.
Hebu tuweke makubaliano hapa sasa ili kuepusha huu utata.
Okay.
Nini sababu ya hizi missile we USSR unaenda kufunga pale? Of course kila mtu alizungumzia demand yake. Lakini cha kwanza ifahamike kwa nini USSR launch nuclear missile. Kwanza just to provide protection to Cuba.
To Cuba.
Yeah, which was under constant threat from America.
Kabisa.
Yeah, of course kama nilivyoonyesha ile Pig Bay incident.
Okay, kama ilivyo.
Na yeye ndo baba ujamaa.
Kweli.
Lakini USSR alikuwa anataka kuonyesha vile vile kwamba ya mwe superpower na uwezo wa kulinda nchi yoyote ya kijamaa kokote ilipo. We just imagine USSR ni Ulaya, Russia ni Ulaya, anaenda kupeleka missile Cuba, Cuba America, kwa taka kuonyesha tu kwamba I'm a giant, nchi yoyote ya kijamaa na kokote ilipo na uwezo wa kuilinda.
Sawa. Kuilinda.
Kwa of course kwamba ni kitu ambacho inabidi kifahamike vizuri.
Oh yeah.
Lakini vile vile USSR alitaka kutumia just for bargaining purpose with USA.
Okay. Okay.
Ikumbukwe kwamba USA naye alishatega mabomu ambapo yanamtisha USSR.
Okay.
Alishatega his nuclear missile Turk.
Okay.
Uturuki ni mpakani na Russia, karibu kabisa.
Mapema tu.
Ya, karibu pale na USSR.
Okay.
Aliweka Italy, aliweka pamoja na West Berlin.
Okay.
Sasa yote ameelekeza kwa upande wa USSR. Sasa USSR anaona kabisa nikimwambia naogopa huyu ataniona mimi miboya.
Ibwe. Ni vimbe na mimi kwa namna nyingine.
Sasa na mimi nachokifanya, hebu ngoja nikamwekee jirani yake pale. Akilalamika tutakuwa tumefungua mazungumzo.
Kwa lengo lilikuwa sio la kuilipua kweli, ila Okay.
Tufungue mazungumzo. Ya kwamba bwana, kama wewe inakutisha hii, na wewe toa.
Basi natoa na wewe toa.
Na hicho ndio walichokubaliana at the end of the day.
Okay. Okay.
Kwa of course kwamba wakakubaliana kwamba Russia usiendelee tena, ondoa missile zako Cuba.
Okay.
Of course na USA akakubali sitoishambulia tena Cuba.
Na Marekani? Okay.
Ya makubaliano. Na USA akakubali ataondoa nuclear missile zake Turk, West Berlin.
Okay.
Of course kwamba just kuzuia mgogoro usiendelee zaidi. Kwa hiyo that is what happened.
Okay.
Yeah, katika huu mgogoro.
Cuban Missile Crisis.
Yeah, Cuban Missile Crisis. Yeah.
Chanzi.
Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo ni sehemu ndogo sana ya vitu ambavyo vinapatikana pale Chanzi Open School.
Yeah.
Au vipi? Yaani ni pati ndogo sana.
Sana.
Sana. Huyu jamaa hana hata karatasi, kaingia humu hana hata karatasi, anaongea vitu. Bwana unamezaje mzee? Au Au ndio legendary nini?
Ndio hivyo, ukiwa mtu mzima.
Eh? Una meza yani au vipi bana?
Mtu mzima au vipi? Yeah.
Okay, sasa asante kwa somo zuri brother. Najua ni part ndogo sana ambayo nafikiri next time naweza kupata nyingine kubwa zaidi.
Sure. Yeah. Yeah.
Lakini chochote ambacho unaweza kuzungumza na wanafunzi ambao mwaka ndo umeanza sasa na unawapa nini wanafunzi ambao mwaka umeanza huu?
Oh, yeah. Ase, kwanza nachotaka kuwaambia wanafunzi ambao wanaanza, tumejipanga. Timu ya walimu ambao nimeweka Chanzi Open School ya level yangu.
Okay.
Ya nafanya kazi na level yangu.
Okay.
Yeah.
Ubabe ubabe.
Yeah, ubabe, ubabe. Unajua Chanzi Open School, unajua advantage ya Chanzi Open School nini? Yeah. Mkali mmoja anasimama kwenye somo moja.
Okay.
Yeah, of course kwamba huwezi kukuta mtu mmoja mara history, mara physics, wapi na wapi.
Sio chance kutoka kwenye history unaingia wapi?
Ukanjanja.
Sio kualisha matango watoto au vipi?
Ya, kwa hiyo mkali mmoja anasimama kwenye
Okay.
kwa hiyo tumejipanga na walimu ambao wapo pale, nimesema wa level yangu.
Okay.
Ya, kama ukienda kwenye language wa level yangu.
Okay.
Of course kwamba siwezi kuweka mwalimu ambaye uko chini. Ndio maana pale wote ni wakali.
Okay. Okay.
Ukifika pale na kuhakikishia tu. Ya, kama unahitaji credit lazima upate credit.
Nice.
Yaani kama unahitaji division 1 lazima upate score division 1 kwa sababu wakali ambao wamejipanga.
Okay.
Tuna uzoefu wa muda mrefu.
Okay. Okay.
Hatubahatishi, tunajua tunachokifanya.
Okay. Au vipi?
Napatikana Chanzi Open School na sio kwingine kokote.
Okay. Tupe namba za simu kwanza, tunakupataje tukikuhitaji mzee? Au namba za ofisi?
Ya kwangu, ya of course kwamba nitaje kwanza ya kwangu binafsi.
Okay.
Ya kwangu binafsi 0717 52 07 90.
Hebu taratibu kidogo.
Ya 0717 ya 52 07 90.
Okay. Okay.
Ya namba ya ofisi anaweza akapiga 06 58 73 83 71.
Okay. Okay.
Kwa hizi ni baadhi ya namba ambazo unazoweza kuipata, zingine
Okay.
ya.
Zitasikika. Location ya Chanzi Open School.
Ya.
Tukumbushe location.
Location ipo of course kwamba tupo pale Jamhuri Stadium ya mkabara na bwalo la JKT Mwema, upande wa bwalo huko.
Okay. Okay. Okay, kwa nyuma kule.
Ya ukisogea karibu na uwanja wa golf pale utakuta tu maandishi makubwa Chanzi Open School.
Okay. Au vipi bana?
Ya kiongozwa na Chanzi mwenyewe.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako Chanzi.
Ya.
Asante kwa muda wako mzuri sana.
Ya.
Chochote ambacho hatujakisikia kutoka kwako.
Ya.
Eh?
Mimi nasema tu wanafunzi wakaribie, ndo mwaka mpya, tumejipanga.
Okay.
Umeona mpaka sisi tunachokuahidi hatukupotezei muda wako na rasilimali yako.
Okay. Okay. Okay.
Ya, unapokuja pale najua nini unachokifuata. Utachokifuata unakipata.
Okay.
Ya, tukutaka kupotezea muda wako na kukuahidi kwamba utapata nini baada ya hapo.
Ulichokifuata utakipata.
Utakipata. Ya.
Chanzi hapo.
Ya.
Eh? Kuna dogo mmoja hivi jamaa alisema, akawa ananiuliza nimpeleke wapi bana?
Ya.
Nikamwambia unauza nini bana? Kuna mwanetu hapa anagonga yani mpaka kesho au vipi bana?
Ya, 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 ya.
Chanzi, asante mwanangu.
Yep.
Karibu sana.
Pamoja sana. Thank you.
E bana,